La pandemia ha messo allo scoperto la difficile situazione dei poveri e la grande ineguaglianza che regna nel mondo.
Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuwaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kujiunga pamoja naye ili kutafakari kuhusu janga kubwa la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona kwa kuangalia madhara yake mintarafu magonjwa ya kijamii. Tafakari hii makini inaongozwa na mwanga angavu wa Injili, fadhila za kimungu pamoja na kanuni za mafundisho jamii ya Kanisa. Hii ni nafasi mwafaka ya kutumia mafundisho jamii ya Kanisa ili kuweza kuisaidia familia ya binadamu kuweza kuganga na kuponya ulimwengu huu unaoteseka kutokana na magonjwa makubwa na mazito. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwa pamoja wataweza kushiriki tafakari hii kama wafuasi wa Kristo Yesu anayeganga na kuponya ili kujenga ulimwengu bora zaidi unaosimikwa katika matumaini kwa ajili ya vizazi vijavyo. Baba Mtakatifu katika mzunguko mpya wa katekesi unaoongozwa na kauli mbiu uponyaji wa ulimwengu, Jumatano tarehe 19 Agosti 2020 amekita tafakari yake hasa kuhusu upendeleo kwa maskini na fadhila ya upendo. Katika roho ya Heri za Mlimani, muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu, upendeleo wa pekee ni lazima utolewe kwa maskini, wenye njaa, wagonjwa, kwa wageni, kwa wale wanaonyanyaswa na kudhulumiwa, kwa wafungwa, kwa wahamiaji ambao wanadharauliwa, kwa wakimbizi au waliofukuzwa makwao. Kujibu katika haki na upendo mbele ya mahitaji ya watu hawa ni juu ya kila mtu. Upendeleo kwa ajili ya maskini ni sehemu ya mapokeo thabiti ya Mama Kanisa yanayopata chimbuko lake kwenye Heri za Mlimani, ufukara wa Kristo Yesu pamoja na huduma yake kwa maskini katika sura zake mbalimbali. Kristo Yesu mwenyewe alijilinganisha na maskini. Kumbe kanisa ni chombo cha faraja, utetezi na ukombozi kwa ajili ya maskini. Katekesi hii imeongozwa na tafakari ya neno la Mungu kutoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, mwaliko wa kulitimiza changizo kwa wanajumuiya wa Yerusalemu kwa neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wengi wa furaha yao na umaskini uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Baba Mtakatifu Francisko katika katekesi yake amesema kwamba janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona limepelekea umaskini mkubwa kuanikwa bayana na ukosefu wa usawa sehemu mbalimbali za dunia kudhihirika hadharani. Gonjwa hili halibagui wala kuchagua kati ya maskini na tajiri. Wale wote wanaokumbana nalo uso kwa uso wanakiona cha mtema kuni. Jambo la kuhuzunisha na kusikitisha ni kuona kwamba kumekuwepo na pengo kubwa kati ya maskini na matajiri na ubaguzi umeongezeka maradufu. Changamoto ya virusi vya korona inahitaji kwanza kabisa kupatiwa tiba mwafaka, kwani virusi vya korona hata kama ni vidogo kiasi gani vimeipigisha dunia magoti. Lakini kirusi kikubwa zaidi kinachopaswa kuvaliwa njuga ili hatimaye kupatiwa tiba mwafaka ni ukosefu wa haki jamii na fursa sawa, ubaguzi pamoja na ukosefu wa ulinzi kwa maskini na wanyonge katika jamii. Jibu makini linalotolewa mintarafu mwanga wa Injili ni kukataa uchoyo na ubinafsi kwa kuonesha uzuri wa Injili unaotoa upendeleo na kipaumbele cha pekee kwa maskini walio wadogo kabisa, wale ambao jamii inawatupilia mbali na kuwageuzia kisogo. Upendeleo kwa maskini si suala la kisiasa, bali ni kiini cha Injili ambacho kinachota utajiri wake kutoka katika fumbo la umwilisho na kama kiini cha habari njema ya wokovu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema Kristo Yesu ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Akazaliwa katika familia ya watu wanyenyekevu na kufanya kazi ya mikono. Mwanzoni mwa maisha na utume wake wa hadhara akatangaza na kusema kwamba kwenye ufalme wa Mungu maskini wanaheri. Akaendelea kuwaganga na kuwaponya wagonjwa maskini, akawarejeshea utu na heshima yao. Waliosukumizwa pembezoni mwa jamii akawakumbatia na kuwaonyesha upendo wa huruma ya Mungu kiasi hata cha kubezwa na watu kwa sababu ya mshikamano wake na maskini.
Kwa njia hii Kristo Yesu amehatarisha hata maisha na utume wake kwa kuwa karibu zaidi na maskini.
Yesu mwema, mwenye huruma, tunakuomba ututazame. Damu na maji vilivyotoka moyoni mwako vilete dawa halisi ya kutuponya.
Ni katika muktadha huu, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Wakristo wanapaswa kujiainisha na kuwa karibu zaidi na maskini, wanyonge, wagonjwa, wafungwa na wale wote wanaotengwa na kusukumizwa pembezoni mwa jamii, watu walio uchi na wale wote wanaoteseka kwa baa la njaa. Huu ndio ufunguo maalum wa Ukristo wa kweli, utume wa kanisa zima, na wala si kwa ajili ya wateule wachache tu. Wakristo wakiwa wameungana pamoja na Mwenyezi Mungu wanaweza kusikiliza na kujibu kilio cha maskini. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema kila Mkristo mmoja na kila jumuiya inaitwa kuwa chombo cha Mungu kwa ajili ya ukombozi, ustawi wa maskini sanjari na kuwawezesha kuwa kikamilifu sehemu ya jamii. Matendo ya huruma kiroho na kimwili ni kipimo cha hukumu ya siku ya mwisho. Fadhila za kimungu ambazo ni imani, matumaini na mapendo zinawasukuma na kuwahamasisha waamini kujikita katika kanuni ya upendeleo kwa maskini na wanyonge zaidi, hali inayovuka mipaka ya mahitaji msingi ya binadamu. Waamini wanaitwa kutembea kati pamoja na maskini, kwani katika magumu na changamoto za maisha yao waamini wanamtambua Kristo mteseka. Waamini wajiruhusu wainjilishwe na maskini, kwani uinjilishaji mpya ni mwaliko wa kutambua nguvu mpya ya kuokoa inayotenda kazi katika maisha ya maskini kwa kuwapatia kipaumbele cha kwanza. Waamini wanahamasishwa kumkuta Kristo Yesu ndani ya maskini na kuyapatia masuala yao sauti ya kanisa kwa kuonesha urafiki, kwa kuwasikiliza na kuwatetea sanjari na kukumbatia hekima ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuwashirikisha Wakristo kupitia kwa maskini. Kutoa upendeleo wa pekee kwa maskini ni mwaliko wa kusimama kidete kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuponya na kubadili miundo mbinu ya kijamii ambayo inaelemewa na magonjwa ya jamii. Hii ndiyo hija inayowapeleka katika upendo wa Kristo Yesu aliyewapenda upeo kiasi cha kugota mwishoni mwa mipaka ya mambo msingi ya binadamu. Yesu pamoja na maskini wapewe umuhimu wa pekee kwa maana neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, yote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu.
Baba Mtakatifu Francisko anakiri kwamba jumuiya ya kimataifa imeingiwa na wasiwasi mkubwa kutokana na madhara makubwa ya kijamii ambayo yamesababishwa na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Watu wengi wanaonyesha ari na mwamko wa kutaka kurejea tena katika shughuli zao za kila siku pamoja na kuendeleza shughuli za uchumi na uzalishaji. Lakini haki jamii na utunzaji bora wa mazingira ni mambo msingi yanayopaswa kuzingatiwa ili kujenga na kudumisha uchumi fungamani na shirikishi hata na maskini. Lengo ni kuondokana na falsafa ya misaada isiyokuwa na tija wala mashiko. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa inahitaji uchumi bora utakaosaidia mchakato wa kuzalisha nafasi za ajira na wala sio uchumi ambao unageuka kuwa ni sumu na hatari kwa ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu. Uchumi usaidie maboresho katika utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Kumbe upendeleo kwa maskini ni hitaji la maadili kijamii linalopata chimbuko lake kutoka kwenye upendo wa Mwenyezi Mungu unaopaswa kuwa ni dira na mwongozo wa sera na mikakati ya kiuchumi, ambapo binadamu na mahitaji yao msingi wakipewa kipaumbele cha pekee na maskini wakiwa ni kiini cha sera hizi.
Baba Mtakatifu anasema kuna haja ya kutoa kipaumbele cha kwanza kwa wahitaji zaidi katika sera na mikakati ya kinga na tiba dhidi ya virusi vya korona. Mambo makuu ya kuzingatiwa na viwanda vitakavyozalisha kinga na tiba dhidi ya virusi vya korona ni ushirikishwaji kipaumbele kwa maskini, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Baba Mtakatifu Francisko anasema itasikitisha sana ikiwa kama chanjo dhidi ya virusi vya korona matajiri watapewa kipaumbele cha pekee. Hii ni kashfa ya mwaka kuona rasilimali fedha ya umma inaelekezwa zaidi katika kufufua uchumi na hivyo kuendelea kuchangia ukosefu mkubwa wa fursa za ajira badala ya kujenga uchumi fungamani unaotoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi sanjari na utunzaji bora wa mazingira. Ikiwa kama janga kubwa la homa ya mapafu litaendelea kuongezeka maradufu na waathirika wakuu wakawa ni maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, kuna haja ya kusimama kidete ili kufanya mageuzi makubwa kwa mfano wa Kristo Yesu, daktari na mganga wa upendo wa Mungu ambao ni fungamani, yaani huu ni upendo unaotibu na kumganga mwanadamu kimwili, kiroho na kijamii. Baba Mtakatifu Francisko anahitimisha katekesi yake kwa kusema kwamba huu ni wakati mwafaka wa kujifunga kibwebwe ili kuganga na kuponya magonjwa makubwa ya kijamii yanayoonekana na ambayo yamesababishwa na virusi vya korona kwa kumwilisha sehemu ya Injili ya Mathayo sura ya 25 kama sehemu ya mapambano dhidi ya virusi vya korona. Mchakato wa kuganga na kuponya magonjwa haya upate chimbuko lake katika upendo wa Mungu kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini kama kielelezo cha matumaini yanayokita mizizi yake katika imani. Kwa njia hii kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na ulimwengu bora zaidi. Mwenyezi Mungu awajalie watu wake neema, nguvu na baraka ya kuweza kutoka katika janga hili wakiwa wameboreka zaidi kwa kusoma alama za nyakati na kujibu mahitaji msingi ya binadamu katika ulimwengu mambo leo. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tunakuomba, Ee Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika.